Usiogope, usiogope, ushafika kwa mganga Kamalisa. Vua viatu na unarudi kinyume nyume. Unaingia ukiwa umerudi kinyume nyume.
Usiogope, usiogope, ushafika kwa mzimu Kamalisa, shida zako zote zinamalizika hapo. Usiogope, unaweza kuketi mama. Usiogope, unaweza kuketi. Usiogope, ndo mzimu Kamalisa ushafika mama, usiogope. Usiogope, usiogope. Ushafika kwa mganga Kamalisa. Hapa kila kitu kinamalizika. Yamarara, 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 yamarara. Usiogope mama, usiogope, usiogope, usiogope. Karibu, karibu, karibu mama, karibu, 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 ushafika kwa mganga Kamalisa. Shida yako mama.
Mganga, mimi nimekuja na shida. Kuna kijana mtoto wa bradhangu amenisumbua akili hata yani nakorogeka kabisa. Kuna watoto wangu mimi hawana kazi, lakini yeye ndo mwenye kazi, na kile nikimwambia fanya matatizo yangu yanipeleka huku huku. Sasa mimi nachotaka mganga, nataka unifanyie kule kazini, nataka afutwe kabisa, aje akae pale nyumbani kama wale watoto wangu. Tuendelee kukaa pale pale nyumbani, kwa sababu namuona yuaringa sana, na mimi niletokea ni mdogo mpaka sasa ameshakuwa baruba, lakini hanijali kabisa siku hizi. Nataka unisaidie mganga, nataka unisaidie mganga.
Kazi ndogo sana.
Nisaidie mganga, nisaidie sana. Nataka hata huu mwezi usiishe, nataka huu mwezi usiishe kabisa, arudi nyumbani.
Leta kipato chake. Kazi ndogo sana.
Nataka unisaidie.
Imemalizika hiyo kazi yake.
Mimi nataka arudi pale nyumbani.
Ni siku mbili tu.
Akae pale pale. Nikimwona pale nitasikia raha sana mganga. Nataka huu mwezi usiishe, huu mwezi arudi pale nyumbani.
Kwa Kamalisa kushindikane kitu.
Kabisa, atolewe kabisa.
Kwa Kamalisa kushindikane kitu.
Sana mganga.
Siku mbili tu anarudi nyumbani. Sasa ninaenda kukukabidhi dawa. Naenda kukupatia dawa. Dawa hiyo Akishafika nyumbani unamwekea kwa chakula na anakuwa arudi tena kazini.
Sasa nitamwekea peke yake pamoja na wale wenzake?
Unamwekea peke yake, Kibakuli chake cha kando.
Peke yake.
Kazi yake imekwisha. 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 Aminia kwa mganga kamaliza.
Asirudi kabisa, akae pale pale nyumbani.
Nimemmaliza huyo.
Nataka akorogeke, akae kama yojielewa, kama hajielewi.
Ndo ninamkoroga hivyo.
Kwa sababu hata sasa hivi majirani wanicheka, watoto wangu wako pale ndo.
Usichungulie mama. Kazi yake imekwisha. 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 Kazi yake imekwisha huyo. Weka mali ya mganga. Weka fungu la mganga mama.
Ngapi mganga?
Weka tu 300. Unaweza kwenda. Unarudi kinyume nyume. Samwarara, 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 samwarara.
Sasa huyu mama Kimodi naye yaani mpaka sasa hivi hata hajafika. Mambo ya wanawake haya kuchelewa kila saa, hapatikani, sijui ni network. Sasa basi atakuwa amechelewa wapi huyu? Acha nimsubiri, pengine huenda akawa yuko njiani yuaja. Aniletee hizo pesa, najua naweza fanya maneno yangu yakawa kamili kabisa. Lakini sawazishie zile yani mapeni yangu ile 10,000 sawa, nitakamilisha ile miradi yangu na zile shughuli zangu, sababu mambo sasa magumu kweli yani. Sasa watu kama hawa ndio ambao tunahitaji kwenye maisha. Si unakaa na mtu bila kumkuwa msaidiane kimaisha, yeye ndio ataka hela mara kwa mara kwako, hela mara kwa mara kwako. Lazima msaidiane. Lazima msaidiane bana. Chelewa, unajua wanawake nao kujipamba pamba. Weka kweli. Na mama Kimodi.
Naam.
Salamu. Wa alaikum salam. Gari bana.
Salama sina.
Sasa utafika bana.
Kwa nini? Sasa ilikuwa ni ahadi.
Si ndio, lakini sasa nashangaa mwenzangu anchelewa ama anshikwa na udhuru nini?
Ah, hata sio hivyo.
Niambie.
Simu ndio ilikuwa imezima. Nashukuru Mwenyezi Mungu, vipi na wewe?
Nashukuru bana. Nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Yale matatizo ndio nilikwambia.
Usijali, hao ndio ya Mungu ndio yangu.
Matatizo yale nitakuwa najua kuna biashara yangu nyingine ile Imefifia sasa, nataka nijaribu kuiamsha. Ndio maana nikakuita nikasema tukutane kwa ile miadi yetu.
Ile ulioniambia ile siku?
Naam. Sasa unisaidie na 10,000. Najua si lazima tunasaidiana mimi na wewe bana. Si unaelewa tena. Sasa unajua masuala haya nikasema acha nisubiri mwenzangu tusaidiane. Ndio Sijui kama amekutumania yule.
Vizuri sana. Bado hajanitumania. Hajanitumania. Kwa sababu alimpigia simu jana tu jioni. Kaniambia mama naweza kuja. Iweza kuja leo. Asipokuja leo hii mchana jioni lazima atakuja.
Sasa mimi nataka nielekee, lakini mimi nashukuru kwa ile miradi tumepanga, bora tu iwe ni kesho sipite.
Haizi pita.
Ni sawa. Mama Kimodi bana.
Nasemaje?
Sawa, mimi naomba tufunge ndoa.
Itakuwa jambo la heri.
Mambo vipi bro? Uko fresh? Ah, safi safi.
Umeletea nini?
Ah, usijali, yani kuna mazuri kibao yani. Asante sana bro. Vipi lakini? Umekuwa mkubwa kweli kaka.
Mimi najiona bado sijakuwa.
Ah, usijali. Shangazi yuko wapi shangazi?
Mama. Mama.
Abe.
Kaka ndo.
Shangazi.
Dume langu laingia.
Yaani nimefika shangazi, nashukuru Mungu. Shikamoo shangazi.
Marhaba, hujambo?
Mimi nashukuru Mungu. Ah, usijali.
Hayo mambo mengine. Nenda peleka mabagi ndani huko mwanzo.
Peleka.
Baadaye shika na begi.
Modi yuko wapi Modi?
Modi!
Naam mama.
Lete viti viwili.
Naona mazingira hapa yako safi kabisa.
Sasa twashukuru.
Naona mpaka mahindi yamekuwa vizuri na yananawiri kweli.
Ah, kaka.
Modi. Umekuwa mrefu Modi wewe. Ah, uko salama lakini. Ah, safi kabisa.
Karibu karibu.
Wala mwezi najua Mungu Baba ndiye Mwenyezi. Sura uzuri na mvuto wako unaonekana na tabia za Kiswahili. Cha ajabu ni kwamba una sifa na roho za kibahili mama. Mkalfi awali habib, mkalfi awali ustad, mkalfi awali habib, mkalfi awali ustad, mkalfi awali habibi, nakupenda sana. Mkalfi awali habibi. Ah, Mama Kemodi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi hali yako?
Salama pia.
Wanishtua bana, utakuja niona pressure mwenzio.
Awe nawe kushtua kwa kila siku.
Haya, niambie bana.
Niko sawa.
Sawa, sawa kabisa bana. Mimi hata alikuwa na shughuli zangu, najua upande wa nyuma kidogo kwa kuja.
Mbona mwenyewe uko busy?
Karibu ndani. Karibu ndani bana.
Asante.
Karibu.
Hata sitakaa.
Kwa nini tena? Si mimi najua ndio umekuja nyumbani hivi upumzike.
Shetani bara.
Haya. Sasa natumai ujio wako umeleta ile amana yangu, sio?
Mambo mabaya ndugu yangu.
Ha, kivipi tena?
Yule mtoto kaja. Unajua kule kazini saa hii alifurushwa.
Salala. Kwa hivyo sasa ina maana yale mambo hayatafanikisha.
Sidhani.
Kwa sababu mimi najua ile biashara zangu nilivyokuambia mara kwanza kwamba nimesimamisha, nahitaji wao shilingi 10,000.
Ni kweli.
Haya, ni kwa ile biashara.
Uliniambia, lakini si pia mimi nilikwambia kuhusu yule mtoto.
Nafahamu kabisa.
Ndio hivyo sasa.
Atoka naambia yuaja mwenyewe, hata tuma yuaja mwenyewe.
Ehe, sasa ndo alipokuja ndo akaja akaniambia matatizo. Nikaona afadhali nije nikuelezee kuliko kwa kule hujui lolote, wajua pengine utaletewa maana. Na ndio hivyo sasa.
Salala. Okay, ni sawa, hakuna shida.
Ah, sawa, acha mimi nirudi. Nilikuwa nimekuja kupa hizo habari tu.
Lakini sasa hivi wewe rudi, lakini mimi sina siku mbili tatu mpaka nitafika.
Ni sawa.
Kwa sababu hata kijana mwenyewe na muda sijamuona, ile kumsalimia pia kumjulia hali.
Ni kweli. Ni sawa.
Ah, inshallah khairi bana.
Amin. Acha nirudi.
Ah, sawa sawa.
Ona bro. Hii pombe tumeanza kitambo.
Ah, vipi watu wangu, inakuwaje?
Oh,
Ah, mko poa?
Ah, tuko fresh.
ay.
Naona mmetulia hapa, mnakula mazuri kweli yani.
Ni wewe. Ni wewe Bon Town.
Twajua tuko town, tuko mtaani
Bwana.
Bon Town.
sisi.
Ah, safi kabisa, safi.
Bon Town.
Umepotelea wapi mtu wangu?
Ah, nipo tu mtaani.
Mm.
Naona mnapiga piga tu hapa. Ah, safi.
Wajua tumeona heri tuje tutulie hapa kivulini kidogo.
Ah, ni sawa.
Dingi hilo.
Unajua sasa kwanza baridi hii ukipata nini unasikia fresh kweli yani.
Huu ni bosi eh?
Dingi hilo.
Eh?
Huu ni bosi eh?
Tangu 2017.
Mm.
Dingi hilo mwanangu.
Ah,
Lazima mpige mboko.
Ah, sawa.
asante sana.
Pige mboko, pige mboko.
Sawa.
Asante sana.
Eh.
Dingi hilo.
Eh?
Uko poa brother?
Ah, niko fiti kabisa.
Sawa. Unajua mimi sina ufahamu naye kidogo, penginepo long days.
Eh. Ah. Jana nilikuwa hapa, jana nilikuwa hapa jana.
Vile kunipotea.
Mfahamu?
Ah, asante sana, asante sana.
Huyu chenga chenga huyo.
Mm.
Ayayaya. Hakuna mahali haingii.
Eh.
Ehe.
Oh, ndio maana lakini na.
Mpengine, mpengine. Inaonekana na kiu. Mpengine, mpengine.
Ai.
Mpengine.
We, kaka.
Eh?
Wasema huu mchepa.
Huyo. Huyo anaitwa chenga chenga.
Huyu.
Huu una uko na muhimu wake
Flash.
Flash.
kwenye mwili huu.
Mambo yake hayo.
We, lazima tuwe na ah, sawa, haina shida. Kama ni mchepa.
Jiangalie. Jiangalie. Ya ngapi hiyo? Kaka.
Eh?
Ya pili hiyo.
Ah, nikoroge rafiki yako eh.
Dingi huyo. 2020, 20, sasa hivi imefika 20 ngapi sasa?
2022.
Aha.
Eh.
Ah,
We.
anamwaga.
We. We, we, waseme bosi
Anamwaga.
Iko sawa kabisa.
huyu. We,
Kwa sawa.
Iko sawa kabisa.
we bro.
Nimpokee tena.
Waseme bosi.
Huyo.
Ala kidu.
Dingi huyo.
Huyo dingi huyo.
Huyu bosi we bro.
Na mpe ingine ama ni ya nani?
Manzi, ah ah. Hebu piga kidogo mwanzo sababu
Ah, okay, sawa, haina shida.
tulia. Huyu bosi, tulia bosi.
Unajua baridi hii unafaa upate nini mwili uactivate kidogo, unaona?
Eh, ni kweli nakubali.
Ah, mko poa lakini wazee hapo ndani? Ah, safi safi. Safi.
Niambie mchefa lakini.
Ah, nashukuru Mungu bwana.
Uko sawa?
Yaani napenda sana.
Niambie za unakotoka, sijui ni mjini, sijui
Ah, boy boy boy.
Ah, ni mimi niko.
Shika yako boy.
uko mtaani.
Mimi niko mtaani yani. Niko mtaani.
Sasa wewe ni bosi.
Huyo dingi huyo, mbona sikuelewi? Kwani si nimekwambia hapo awali?
Sababu kwa hivyo wajua kuniambia dingi kama nikoroga, sababu nataka nimuelewe dingi kivipi ana pesa.
Muulize.
Ah.
Muulize.
Yaani bro, yani kiukweli yani mimi hela niko nazo, unaona?
Uko na pesa?
Ni vile tu sipendi kujionyesha sana.
Nakubali. Ndio pia mimi nimekubali sababu vile ulivyo, lakini okay, la kushangaza ni kwamba okay, wacha mpigie nyingine.
Mbona lakini?
Mpe nyingine oh brother, uenda
Nipe nyingine, nipe nyingine.
Sasa mambo ndo hayo sasa.
Mimi nitawanunulia hapa,
mpe nyingine.
Wacha wacha kuuliza uliza
nitawanunulia hata.
Sawa.
mambo.
Ah ah, itabidi kwengine tuingiliane na maswali.
Wewe boy.
Sababu bosi namuona basi wa mimi na haraka haraka eh.
Huyo tabia yake.
Angalia mimi
Kawaida yake eh.
Tabia yake.
nitaleta hapa hata mtungi, yani hata usijali tu. Yaani wewe nipe tu alafu mimi nitaleta pia.
Leta mtungi.
Huyo dingi fulani huyo.
Piga ya tatu tumuone huu. Anasema ataleta mtungi mzima sasa.
Nitaleta, nitaleta.
Eh, ngoje. Ngoje.
Mi kuna siku
Lakini wamjua wewe bro.
nakwambia, mi kuna siku nilichakaza mtaa.
Amesema umpigie ya tatu ataleta mtungi.
Eh.
Mle jamaa.
Au usiweke, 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 usiweke.
Dingi usilewe, sije ukalewa.
We kaka.
Eh?
Huu bosi wako mbona hataki hata mrija na hii hata amekuja tu kufumania. Hajaweka hata chupa.
Tabia yake.
Ah ah, hatutaki mambo na tabia hapa bana.
Hata unaweza nipa tu nyingine ndo niwe sana nyinyi.
Ah ah. We. Hiyo sasa wacha ije kwangu mwana. Usimregeshe. Huyu ngoje tunampangia kazi.
Ki bro.
Mm?
Eh, wacha tumpangie kibarua huyu bana. Bosi huu bosi wako sasa tuta.
Itisha na wewe basi hata mboko mbili wewe na wewe namna gani?
Sasa hii sina pesa lakini nikipata nita.
Ah.
Unaona bosi wako, wasema bosi wa msifu kweli.
Ni kweli.
Tena unakubaliana na yale yangu tena. Wewe umemsifu tena unasema ni kweli nakwambia.
Ah, nakwambia ni kweli namsifu.
Hana kitu.
Ah, namsifu kwa sababu namjua huyu.
Eh. Ni bosi.
Si shangazi yake ni nani yule?
Oh, angalia bro,
Wewe umjui?
Eh.
bro, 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 angalia.
Yule
Wewe tu ikitoka kwako tu ije kwangu tu tafadhali yani.
Muislamu sana.
Yaani ikitoka kwako ije kwangu yani.
Yaani ameshika dini mpaka pombe hataki kuiona. Hataki kuona hata bwana, sielewi.
Hela ipo, hela ipo.
Ngoje.
Lakini mpango wa kando anao.
Uko na mpango wa kando?
Tatizo ni yule.
Oh.
Hataki kuona mambo.
Muswalihina ile mbaya. Anza swalati lakini ana mpango wa kando.
Umemjua? Umemjua? Wacha mpango wa kando hata kwa mganga ako tayari.
Yaani mimi sielewi lakini mkinipa tu mimi nitasikia raha tu yani. Yaani nipeni tu.
Baba, mmepewa sana mjomba.
Yaani nasikia roho yangu inaenda mbio hapa, nipeni.
Nunua hata kama chupa mbili tatu basi mjomba.
Cheki. Sasa hii tukimpa usimpe tena mpaka alete pombe.
Sawa.
Ukimpa tu.
Nimpe ama nisimpe tena?
Asa impe mara mwisho.
Ah, mbona?
Amesema ataleta mtungi, hajaleta, tumempa tatu akasema mtungi. Sasa hii asema apewe tena, mpe. Mpe tumuone, huyu bosi wako ataka kutukoroga huyu.
Mlija.
Jamani, mara mwisho tena.
Uba wake hapendi hata mrija, ujue huyu mjamaa wamjua wewe ulimjua kitambo ndio ulikuwa ukimjua ni bosi, lakini huyu sasa hii ashakuwa box.
Mlija pole pole mjue.
Oi bro.
Sielewi. Sasa bro, itabidi unyanyue.
Sasa wewe wajua utatatiza kitu kimoja.
Mbona nawatatiza jamani? Mbona nawatatiza?
Wewe umesema ya tatu ulete mtungi.
Sisi tutakunywa vizuri jamani.
Haya, tukakupiga ya tatu, saa hii umesema ya nne. Tumekupa ya nne. We mwenye kuuza yuko pale bwana. Usitutatize kama unatuletea Kiswahili, we lianze bwana.
We kuza, mwe kuza.
Sisi tunakunywa vizuri kama mandugu jamani.
Hakuna cha vizuri wakati wewe unakula migongo ya watu bwana bro.
Sisi ni mandugu, unaona? Inaitwa bro. Yaani
Nakwambia usitutatize kimaisha wewe.
We nyanyuka bwana.
Kama ilikuwa kitambo wewe wajitia ni bosi, sasa ni boxi, wewe lianze mtu wangu bwana.
Unalia nini wewe?
ah, bro bana, unaharibu, unaharibu ndugu yangu, unaharibu.
Cheki. We tumpe safari huyu bwana.
We kumbe huyu we
Wewe tukuenue.
Ah ah.
umeshamsoma huyu sio?
Huu ni mkorogaji. Wewe wasema ni bosi, ni boxi hili.
Umemsoma? Ay.
We kaka.
Ah bro, sisi tunakuja kama mandugu bro.
We tafadhali.
Tujaribu kumwondoa huyu bana.
Tunakunywa kama mandugu bro.
Usitutatize kimaisha nawe.
Nyanyuka, nyanyuka.
Tukuja kuenjoy hapa Christmas bana.
Ah, tunakunywa kama mandugu ndugu yangu.
Wewe wasema ni boss boss, kumbe boxi.
Mbona mwenzako hata hana matatizo huyu?
Sasa wewe cheki.
Pombe si langu, utakuwaje na matatizo baba?
Cheki. Wajua nini? Kama vipi mwanangu?
Pombe sio la kwangu.
Enuka tu pole pole kabla huja nani bana.
Ah, lakini bro, basi ya mwisho ndugu yangu.
Nenda bana. Hakuna ya mwisho bana.
Wewe kaka, changanya.
We, si amesema kwamba ni mtungi.
Changanya tayari ushakula, atakudai huyo.
Ya mwisho tu ndugu yangu.
Mama yangu.
We.
Nitakuja kununua pombe hapo utaniomba nitakukataza wewe.
We. We kaka. Wacha we nenda bana.
Bro.
Oe, cheki. Naona wewe tulikuwa tutakorogana kweli mwanangu.
Oh, cheki.
Cheki, wacha tu nikupeleke home sababu nakuona hata njia ya nyumbani wewe jue.
Oe,
Wewe
Hebu we twende
lakini si
peleka.
zetu mwanangu.
Enda enda nyumbani.
Wewe acha kujitia sio elewa.
Tatizo nini?
Bro, cheki.
Hapo ameshikana na wakali kukuliko bana.
Sasa unang'ang'ania nini bosi?
We, jianze mwanangu. Wewe jipe shughuli bana.
Yeah, kama mimi nitahakikisha kila mtu amenipa heshima yangu mimi kama mimi. Nadhani mnaniona mimi mchezo mchezo, niko na akili yangu timamu, akili yangu iko sawa. Mimi lazima watanijua, lazima watanijua kuwa mimi ni nani. Ah, Mzee Mtemi. Mzee Mtemi, naenda kumwongelesha Mzee Mtemi anipe hela, niende niwaonyeshe kuwa mimi niko na pesa. I have money. I'm a learned person. Wananiongelesha mimi vibaya kwenye pombe. Pombe, what is pombe? Ah, Mtemi. Mtemi, habari yako Mtemi?
Nzuri. Majaliwa.
Naam.
Mbona saa hizi tena?
Ah, Mtemi, acha nikwambie kitu kimoja Mtemi. Unajua wewe mzee nakuheshimu, sawa? Nakuheshimu na tunaheshimiana. Mimi Mtemi, kuna watu wananikosea heshima huko.
Kina nani tena?
Kuna watu wananikosea heshima mimi wanijui. Mtemi, wewe ndo unanijua peke yake. You know me very well. Unanijua. Lakini watu wanakuja wananikosea heshima, wananiongelesha mimi vibaya. Nasikia kuumia, sawa? Lakini nikasema acha niende kwa Mtemi, niongee na Mtemi. Mtemi ndo ananisaidia kunitolea mimi hizi shida zote ambazo napitia.
Ah, shida gani tena ndugu yangu?
Mtemi, si mimi nakuheshimu na wewe si unaniheshimu, si wewe nakusaidia,
Kabisa. Kabisa. Tunasaidiana.
tunasaidiana, si ndio? Mtemi, nimekuja nataka unisaidie na elfu ngapi? 2,000 peke yake.
Majaliwa.
1 2.
Majaliwa.
Naam, naam, Mtemi, naam.
Majaliwa. Sikiza. Mbona hizi 2000 unazitaja kama ambaye ni shilingi 2?
Ah, kwa sababu Mtemi hakuna mtu mwingine kwanza ananisaidia kama sio wewe. Na huu mtaa wote hakuna mtu ana pesa kukushinda.
Tatizo lako Majaliwa, sikiza Majaliwa.
Hela uko nayo Mtemi, najua utanisaidia, huwezi niangusha.
Tafadhali. Tatizo lako Majaliwa ni kwamba ninapokopesha Hukumbuki kabisa kuregesha hizo pesa. Ni pesa ngapi mimi nakudai?
Mtemi, nilikwambia mimi niko na kazi, sawa? Nitarudi kazi, nitafanya kazi, nitakutumia pesa yako cash.
Kwa nini unachukulia hizi pesa zangu hazina kazi? Eh? Majaliwa.
Sikiliza bwana.
Kile kupa pesa wewe unaenda kulewa.
Sikiza.
Hukuwa hivyo kwa Majaliwa wewe.
Mimi niko na pesa nyingi sana. I have a lot of money, sawa?
Na kwa nini kama kuna pesa kwa nini uje kunikopa?
Nikirudi kazi mzee Mtemi nitakuletea pesa yako. I'll send you your money.
Badilika Majaliwa, badilika Majaliwa.
Nipe 2000 mzee Mtemi, sitaki mambo mengi. Nataka kuonyesha wala pumbavu kwa.
Hiyo haiwezekani bwana Majaliwa. Kila kukupa pesa wewe unaenda kulewa. Umekuwa kituko katika mtaa.
Ah. Kwa hiyo pia wewe mzee Mtemi unakuwa kama wengine, si ndio? Wananiongelesha vibaya. Unaanza kuniongelesha vibaya.
Majaliwa, wacha matusi.
Unaniongelesha vibaya.
Sijakuongelesha vibaya lakini nakwambia ule ukweli.
Nipe pesa nitakulipa.
Pesa sikupi Majaliwa kwa sababu nakudai pesa zangu.
Kwa hiyo unanipa ama unipi?
Sikupi pesa Majaliwa.
Nipe pesa.
Sikupi pesa Majaliwa. Naondoka hapa kwangu.
Ah, wayo Mtemi wewe. Hey! Mtemi pia wewe unaanza kunifukuza kama wengine, si ndio?
Sijakufukuza kama wengine lakini Majaliwa jitahidi bwana.
Wewe
unachukulia hii pesa yangu ni ya kuchezea.
Wewe mzee nilikuwa nakuheshimu sana. Yaani katika wazee wote nilikuwa nakuheshimu. Lakini sasa naona unaanza kunikosea heshima.
Tafadhali Majaliwa.
Unanikosea heshima mzee Mtemi, si ndio?
Majaliwa.
Nipe pesa niende. Nipe pesa niende.
Kama ni pesa hupati Majaliwa, hupati.
Ah. Unanifukuza, si ndio?
Nenda zako Majaliwa, kama ni pesa hutapata bwana.
Ah, sawa.
Pesa yangu wewe unachukulia kama ni ya kuchezea.
Sawa.
Kile kupa pesa wewe unaenda kulewa.
Ah, sawa. Kwa hiyo starehe zangu zinakuhusu nini wewe? Starehe zangu zinakuhusia nini? Zinakuashia nini kwanza starehe zangu?
Hazinihusu lakini tafuta pesa yako leo na pesa yako.
Nipe pesa, nipe pesa nitakupa
pesa. Upati pesa. Tafadhali Majaliwa tuelewane.
No. Sasa fanya hivi.
Kama ni pesa hutapata.
Ah, sasa ile pesa yako ambayo unanidai sikulipi.
Ni sawa, lakini kama kuongezea pesa siwezi ongezea deni juu ya deni Majaliwa.
Pesa yako wewe, sikulipi, sikulipi, sikulipi.
Ni sawa, lakini hapa kwangu ondoka Majaliwa tafadhali.
Mbona niondoke? Kwanza nipe ugali nikule, unanifukuza kwa nini? Wewe
Umeleta mpishi wewe?
Unasema nini?
Umeleta mpishi?
Unajua mzee Unajua mzee Mtemi naweza kukutandika na hapa ni kwako.
hapa?
Unajua hivyo?
Rafiki yangu Majaliwa.
I can beat you thoroughly.
Badilika Majaliwa. Sawa. Badilika ndugu yangu.
Usiniguse, usinitouch, sawa? Tusalimiane kwa miguu, kwa miguu, sawa? Don't touch me.
Majaliwa.
Don't touch me. Don't ever touch me.
Tafadhali, nenda nyumbani ukajipumzishe.
Hey, usinigusa mzee Mtemi. Ai, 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 nitakutandika. Unaninyima pesa na unanigusa wewe, wewe, don't touch me. Ukinipa pesa unaweza nigusa venye unataka, lakini sasa don't touch me.
Majaliwa.
Naenda.
Unaona pale nilipofikia tutakosana sasa.
Tukosane, yes, tukosane. No, tukikosana mimi nitakutandika, nikuchukulie pesa yako na utalia. And hautanipeleka mahali popote.
Ni sawa. Kwa hivyo umeamua tukosane?
Tukosane, tukosane, ndio. Tukosane. Lakini kabla sijaenda, ngoja kwanza nikwambie. Acha nikwambie, sawa?
Aniambie.
Wewe mzee Mtemi, wewe unaninyima mimi pesa.
Taratibu kidole na macho.
Wewe.
Taratibu kidole na macho.
Wewe.
Kwa nini rafiki yangu anataka tukosane lakini?
Usiniongeleshe, sawa? Usiniongeleshe.
Majaliwa.
Mimi nimeenda.
Fanya hivi. Nenda kajitulize afu baadaye unipitie.
Nimekwambia usiniguse, sawa? Wewe pesa uko nayo. Wewe tu ni kula kutengeneza kitambi peke yako, wengine tunakonda, si ndio?
Sasa ni yangu pesa natafuta mwenyewe.
Sawa yako. Wewe nimeenda.
Na pesa yangu nilipe Majaliwa. Pesa yangu na kudai 12,000 unilipe.
Pesa sikupi ngo, ungenipa pesa nyingine ningekulipa, lakini sasa hii usihesabu kuwa unanidai pesa yako wewe.
Hesabu kuwa unanidai pesa yako.
Majaliwa.
Na kwa taarifa yako nitakuja hapa nitakuonyesha kitu wewe mzee Mtemi, wewe hutaisahau wewe maisha yako wewe.
Tafadhali Majaliwa, nakupa siku hizi mbili uniletee pesa zangu.
Hatuna siku ngapi wewe?
Siku mbili.
Wenzako alinipa masaa mawili na siku hakunifanya kitu. Unanipa siku mbili. You are better mzee. Mimi naenda tena.
Nenda zako bwana Majaliwa. Na pesa yangu unipe, acha madharau Majaliwa. Pesa yangu unipe.
Usiwahi ongelesha wewe. Kwenda huko na
Hapana, pesa yangu unipe. Pesa yangu unipe Majaliwa.
unataka vita, unataka vita, si ndio? Unataka vita.
Pesa yangu unipe Majaliwa. Puzi kabisa huyu kijana.
Samahani mzee. Shikamoo mzee.
Marhaba.
Vipi hali?
Salama sana. Kusaidiana nini?
Ah, samahani. Nimeona kuna ulikuwa na maongezi na kijana mwingine hapo mwenye amepita, ameenda tu sahi.
Huyu Majaliwa ni mpuzi sana huyu kijana. Namdai pesa yangu na hataki kulipa. Namdai shilingi 12,000.
Sawa basi babangu, naelewa. Yule kijana nafahamiana naye. Wakudai pesa ngapi pengine?
Yule kijana mdai elfu zangu 12 na leo alikuwa afuata nyingine nimpatie.
Sawa sawa, nakuelewa babangu. Wajua pia pesa kupata kila pale mpagumu. Maybe naweza mlipia.
Kwani huyu nani wako?
Usiwaze kuhusu hilo, ni mtu ambaye tunafahamiana tu, usiwaze. Usiwe na wasiwasi baba, acha tu nimlipie. Ni sawa?
Sawa.
Namba
07.
Yaani bro, yani kile ukiongeleshwa kuhusu mambo na mademu wakasirika, wakasirika nini sasa?
Ah, huyu jamaa domo zege huyu. Haizi kitu huyu.
Wamshangaa leo huyu.
Nakwambia yeye atetemeka mdomo, haizi ongea na mademu huyu.
Yaani kaka ndo mwanilaumu kwa sababu ya hilo.
Si ndio?
Sasa walalamika nini?
Kwani nini?
Walalamika nini kwa mfano yani?
Mimi najiamini bana.
Wajiamini, si ndio?
Ah ah, upewe simu tuone.
Ah, tulia, tulia.
Mpe simu tuone kama ni mkali.
Sinampatia mara hiyo hiyo kwani?
Kwani mimi mwenyewe sina simu? Si niko nayo hii hapa.
Ah, unaona? Basi mambo yake ni haya sasa.
Nakwambia haizi kitu.
Kaka, Majaliwa yule.
Nini nini? Ah, bro yanitatiza kweli, hata sielewi shida iko wapi yani.
We, kwani ana nini huyu jamaa?
Na ni mtu mzima lakini wakakambe amekorogeka yani.
Ah, usiseme hivyo, si vizuri bana.
Ah.
Lakini kaka, unajua yule ndo kila kitu kwetu bana.
Tulia, kama basi mmendi sana mfuateni, mimi siwezi enda.
Ah, usiseme hivyo
Sema hivyo kaka.
Ah, angalia sasa mambo gani yale, na ni mtu mkubwa, angalia mambo gani yale.
bana, si vizuri. Si vizuri bana.
Mimi acha nimfuate.
Ah. Kwani simuende?
Nenda ukamsaidie basi.
Cheki yo. Na uende naye basi usirudi hapo.
Ah, kuwa na roho ya utu kaka bana, si vizuri.
Ah, wajinga kwani nimsaidie nini bro?
Yule nimsaidie bana. Maisha ni kusaidiana kama wanaume.
Daily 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 hali ni hili.
Kuwa na utu bana.
Hamna cha utu bro. Check.
Wanaume ni kusaidiana.
Ah ah, check. So wa mind, si ndio?
Ah, sio hivyo.
Ah ah, check. Wewe baki peke yako.
Angalia.
Check.
Ah, usio na roho hiyo bana.
Mfuate, nenda nenda bro.
Una roho kama jiwe bana.
Tuachane, tuachane basi fresh.
Ah, sawa basi. Sawa.
Ah, kwendeni huko.
Sawa bana.
Check huko. Kwani nabembeleza mimi? Ah, tena ombeni nisirudi home nyinyi, mtanitambua.
Simama basi.
Wewe.
Kaka, acha kwa aibu nawe.
Simama, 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 usiwe hivyo.
Watu waibisha, ni aibu hii kaka.
Ngoja.
Twende nyumbani kaka.
Ah, twende, twende, twende.
I'm strong. I'm very
Ah, twende.
Sawa sawa.
strong.
Twende, twende, twende.
Leave me alone.
Sawa, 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 twende, sawa, sawa.
Hey.
Tutakuelewa.
Mimi naweza kutembea peke yangu.
Ah ah. Sawa, sawa, twajua, twende, twende. Twende, pole pole.
Sidhani siwezi tembea. Ngoja.
Kaka, lakini watuonyesha aibu kaka.
Ah, usijali bro.
Ni aibu hii.
Usijali bro.
Twende pole pole tu.
Ah,
Sina angalia huku.
Niko hapa nyuma kwenye nyumba ya kuku mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo za masiku.
Natushukuru. Vipi unakotoka?
Shukuru. Mimi naendelea vizuri.
Karibu.
Asante.
Karibu ndani mwanangu.
Asante.
Kutamani tu.
Mji kwetu kabisa, nataka kututembelea.
Nitakuja sijali.
Sasa shangazi, unajua kuna kitu ni chanitatiza. Mimi ujio wangu wa kuja huku nimetoka kule mjini. Lakini mtu mwenye amenileta huku ni Majaliwa. Kama unavyojua sasa mwezi uelekea kuisha.
Kweli.
Sasa toka aje hakuna mawasiliano yoyote.
Hata kupigia simu.
Hanitafuti kabisa shangazi. Mimi hata nashangaa. Sasa ukaingiwa na wasiwasi, jambo la kwanza unajua nao mapenzi. Nasema pengine Majaliwa.
Na nyie watoto wa siku hizi.
Nasema pengine Majaliwa alienda akaoa pengine akaamua akae huko.
Hajaoa na wala hata hajaniambia kuhusu, yani kuhusu mwanamke mwingine yoyote.
Alafu sitoshe pia upande wa kazini watu wananisumbua. Unajua kule wengi wananijua mimi. Sasa niulize Majaliwa ni vipi? Sasa naambia pia najaribu kumtafuta kwa simu hapatikani. Sasa juzi nikabidi niombe ruhusa, nikamwambia mimi kesho nitaenda kumwangalia Majaliwa basi kijijini kwa shangazi nijue shida iko wapi. Lakini sasa hii nimefika hapo chini kwa mzee Mtemi hapo. Nimempata Majaliwa hali nyingine sana.
Mwanangu pia mimi hali za Majaliwa pia zanitatiza kabisa yani.
Shida iko wapi?
Mimi yani kutokuficha. Majaliwa alikuja hapa vizuri, nikajua amekuja tu kusalimia, huyo aje nyumbani kwao. Lakini kurudi sasa ndo hataki. Kile nikimuuliza kwani vipi kazi ulifukuzwa, yaniambia hata sijafukuzwa kazi, kazi niko. Utarudi lini? Siku yoyote mimi. Hata bosi mwenyewe pia yuampigia simu. Nimejaribu yani kumpeleka huku na huku. Pia mwenyewe nikatoka. Nikaenda kwa pasta, yani pasta au ustadhi. Nikatoka mpaka unajua ukishindwa huku unaenda kule. Nikaenda mpaka huko
lakini sasa huko kote waambiwa shida ni nini? Ama waambiwa hana shida yoyote?
Mimi napo hana shida lakini ena pia mimi mwenyewe nashindwa sasa.
Unajua
Unajua hata huo ndo mwanangu mwenye nimemtegemea mimi.
Naelewa shangazi. Hiyo time nimemuona. Nikapita hapo kwa mzee walikuwa na korofishana nao mzee hapo. Sasa namuuliza
mzee Mtemi yule kule.
Ndio namuuliza kuna shida gani, ananiambia namdai pesa yangu. Nikabidi nimlipe huyo mzee yani.
Kwani mwanangu amefikia mahali hata yukopa pesa?
Nimeambiwa ati yakopa pesa akienda akilewa huko. Sasa nikamwambia sasa ni pesa ngapi? Akaniambia 12,000. Sasa nikabidi nimlipe hapo mimi nikaondoka. Nikitaka kumfuata na njia tayari akanipotea, sikujua ameingia na
wapi. Hivi jamani. Kwani alifanywa nini huyo mwanangu?
Nakwambia ndio inani stress hiyo kitu. Yaani sina amani kule nikiangalia venye nilikuwa nimezoeana na Majaliwa.
Haki mwanangu yanisikitisha huyu mwanangu, hata sijui mimi nitafanyaje.
Sio wewe shangazi, pia mimi kitambo
mimi ndo na uchungu sana mimi kwa sababu wewe ndo tegemeo langu.
Naelewa shangazi. Kitambo mimi nimefika huku.
Nimetembea mimi yani kutafuta kila mbinu lakini hajafaulu kabisa. Yaani kile napoingia niko nje kabisa.
Sasa shangazi, mimi kitambo pia mimi nami nimefika huku imeniuma hiyo story. Kwa sababu mimi nimemzoea Majaliwa ile yani vibaya sana. Majaliwa nimemzoea, tunakaa tunacheka, tunakula pamoja. Yaani mpaka ile nyumba naipata mimi ni kubwa peke yangu.
Wewe mwenyewe sasa hata akitoka ndani ya nyumba tu ni pale shambani. Na akitoka pale shambani, unajua hata sasa kula yani ni ile tu juu juu. Yaweza toka pale shambani na huyo akaenda hata
hiyo hali yenye nimemuona ni alikuwa kama ni mlevi kabisa.
I don't care. I don't care.
Ndio yule.
Kama ni kunywa
Ndio huyo jamani. Huyu mtoto yani mimi huyu mtoto mimi.
Ngoja. Ah, shangazi.
Mama,
Shangazi.
Naam, naam.
So, shangazi. Unajua?
Mama.
Sikiza, sikiza, sawa, sikiza.
Mmemtoa wapi huyu?
Ngoja kwanza shangazi.
Alikuwa amelewa huyu.
Amekuja kufuata nini huyu shangazi?
Hebu tuangalie hali ya saa hii kwanza, acha kuniuliza nimefuata nini.
Tuachane na hayo mwanzo.
Shangazi, mimi nakuheshimu. Wewe ndo mzazi wangu, nakuheshimu. Wewe ni mamangu, lakini huyu mbona anakuja bila kuniambia? Why?
Hayo achana nayo haya.
You are supposed to tell me.
Mwanzo mmemtoa wapi huyu nyinyi? Na hizi hali zote hizi.
Mama, jambo la kwanza anza kuongea na Modi.
Ngoja.
Kwa sababu Modi ana roho mbaya sana.
Modi achana naye, si wamjua tayari Modi wewe ana roho mbaya kama nini.
Tumempata kaka ameanguka katika shamba la mzee Mwachitu.
Bro,
Lakini Modi akakata kabisa kumchukua.
Nimekuambia shangazi, mimi nimeona mtu kama yeye huyu.
sijaanguka. Point of correction, sijaanguka la.
Mtoto huyu.
I'm
Ah, kaa
Ni
strong.
utulie basi.
nini jamani?
I'm strong.
Mama, ongea na Modi, mimi nakwambia.
Yule Modi hata sijui
Ah, kaa
Ashakaa hapo shangazi, akae hapo
nitamwambia nini yule Modi.
I'm very strong.
chini.
Kaa utulie.
Mweke akae hapo.
Mkalisheni hapa.
Kaa.
Ngoja, ngojeni sawa.
Ah, sawa.
Unajua shida yenu nyinyi mnafikiria mimi ni mlevi, si ndio?
Kaa kaka, kaa.
Sio hivyo, sio
Sawa basi, kaa
Ah,
umelewa.
pumzike.
mnadhani mimi ni mlevi, mnadhani nimelewa, si
Weka.
Ah, haujalewa kaka,
ndio?
Kaa,
Weka, mkalisheni
kaa.
hujaelewa, kaa basi hapo chini.
hapa pole pole.
Wewe
Mshike vizuri mwenzio hapo.
anishike wapi? Ngoja, ngoja kwanza.
Si ukae basi.
Kaa, kaa, kaka, kaa.
Ngoja. Sawa.
Kaa.
Ah. Now. Sasa acheni niwaambie kitu kimoja, sawa?
Ah, sema sasa.
Mimi najielewa.
Sasa shangazi, mtamsikiza huyu mpaka saa ngapi?
Niko na akili zangu, sawa?
Wewe achana naye. Tutaongea mwanangu.
Kila siku huwa ni hivi.
Tutaongea. Huyu pale alipotoka huko Mombasa ndo akaja akawa hivi. Pia mimi mwenyewe nashindwa. Sijui ni nini kinachomfuatilia.
Mama, tungempeleka ndani kwa sababu ni aibu huyu.
Hebu fanya hivi. Nenda kwanza, utarudi nikikwambia kuwa rudi rudi mahali umetoka then.
Sasa mimi naenda wapi?
Ah, basi tumpeleke ndani huyo.
Huyu hajielewi venye anaongea, hata usimfuate yake huyu.
Mama, tumpeleke ndani huyu.
Mwache atatulia.
Sawa.
Mbebeni mpeleke ndani.
Ah, sasa nenda rasma.
Ah, we, nitapiga mtu ngumi ya tumbo kwa mgongo.
Nyanyuka.
Kamwekeni hapo balkoni apigwe na upepo
Eh,
Ah, twende.
haya.
Twende, twende.
nitapiga mtu ngumi ya tumbo kwa mgongo.
Twende.
Ngoja, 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 ngoja.
Wenyewe hapa. Mama Kemodi. Mama Kemodi. Mama Kemodi.
Naam.
Ah, ndo nishafika basi.
Mbona mapema hivi? Salamu alaykum.
Ndo waalaikum salaam wa rahmatullahi. Lazima tuwaiwahi bana, si unajua tena. Hizi shughuli zetu bana zisizoisha.
Kweli karibu.
Asante sana, nashukuru bana.
Karibu kae.
Ah, asante bana. Shukrani. Vipi bana, zatoka juzi?
Jambo.
Alhamdulillah.
Karibu.
Haya, nashukuru. Haya. Ni vipi mwenzangu? Ah, mimi najua masuala yangu yale hata kukaa hapa tena.
Si tuendelee tu. Kaa.
Najua tulipezana toka juzi. Vipi bana? Kwa sababu mimi najua tumepezana pale ukija pale nyumbani. Vipi habari za Majaliwa ni vipi?
Majaliwa ndugu yangu. Sasa hivi Majaliwa yuko hapa. Hana kazi. Hata ukimwambia mambo ya kazi, akwambia mimi najua shangazi.
Unajua mimi sasa hivi sikuelewi kwa sababu unajua karibu mwezi na huyu mtoto ako hapa na unasema kila siku nikikuuliza sema hayuko kazini, yuko hapa. Halafu wewe sasa kama mzazi umechukua jukumu gani kuweza kufuatilia Majaliwa ili ukajua lile tatizo linafanya paka yuko hapa harudi hata kurudi tena mjini?
Kumfuatilia kivipi sasa?
Unajua Mama Kemodi, mimi sikuamini amini wewe. Kwa sababu sasa kulengamana na kauli zako wewe unaonekana moja kwa moja wewe uko katika shirki wewe.
Kivipi sasa? Shirki gani sasa?
Sasa hii si hali ya kawaida kwamba kijana amepata kazi mjini, halafu amekuja kijijini amekwama kabisa. Halafu wewe ndo unafaa uwe unafuatilia huu kijana, maana ni mtoto wako, wewe umetulia.
Sasa nimfuatilie kivipi tena na yeye mwenyewe ndo hataki kurudi?
Fanya hivi, Wewe huenda kawa umemweka mahali huyu kijana.
Yaani mimi mtoto wa brother yangu nimweke mahali?
Na ndo wacha brother yako, hata mtoto wako mwenyewe unaweza mweka mahali, itakuwa wa ndugu yako.
Au ni mambo yako, mimi siyajui.
Sasa fanya hivi, iwapo kama wewe unahusika na hizi shirki, mimi simo. Na tena unapaswa ufahamu, unajua hukumu ya shirki?
Mimi hayo siyajui.
Fanya hivi. Hayo mambo unayofanya ni mazito mno. Na mimi sitaweza kukunga mkono hata kidogo.
Kwani sasa mimi kwani mimi nilifanya nini?
Wewe unajua hapa kijijini mimi nimekuwa na mzee Mtemi, tukijadili kuhusu hiki kijiji, kwa nini vijana hawajishughulishi na kazi. Mmoja wapo ni wewe na hufuatilii, ungetafuta mwajiri wake ukajua kwa nini Majaliwa hataki kurudi kazini. Wewe umekaa umetulia.
Sasa kama mimi nikufuatilia, nitafuatilia Majaliwa, nitafuatilia vijana wote mtaani.
Sasa fanya hivi, ole wako ungejua hukumu ya shirki, haungefanya hivi.
Sasa mimi sijaenda mahali popote.
Kama mtu mwenyewe kumpeleka mtu kwa ngoja, kama mtu mwenyewe kumpeleka mtu kwa mganga, anakuwa siku 40 hakubali dua zake wala swala zake. Sembuse wewe ambao wewe kama ni shirki, mimi na wewe basi tutachokana mimi na wewe.
Mimi sina shirki, sina chochote.
Nakwambia tutachokana.
Mama.
Siwezi kubaliana na mambo yako.
Ama ni kwa vile ulikuja uliniambia pesa na
Mama,
Si masuala na
sikupea pesa.
kuna nini kwani mama?
pesa, si masuala na pesa, muonekano. Habari yako kijana?
Oh bro. Nini mbaya?
Hakuna kitu.
Mama Kemodi. Hii ndio heshima vijana umefunza.
Sasa kuna kitu mbona unamtetesha mamangu sasa?
Wewe ni wa kunipa mishikamoo maana kwa mimi bro.
Sawa, ngoja naja kusalimia sasa hivi.
Ah, wewe, achana naye yule ni.
Sini salamu.
Mbona mimi sielewi Mama Kemodi? Mbona mimi nashindwa kuelewa tena?
Unabisha.
Yule mtoto ana.
Sasa mimi nakosa kukuelewa kabisa. Kwa sababu kulengamana mahali imefikia, hapana. Wewe umejiingiza katika shirki.
Wewe pengine umekuja na yako mengine.
Unajua mimi Mama Kimoda mimi kweli nakupenda. Nakupenda ile yangu kabisa.
Wampenda?
Lakini
Wampenda?
Wewe nawe una nini?
mbona sielewi tena?
Wampenda nani wewe?
Una nini? Wewe Modi, hebu.
Wampenda nani?
Sasa nini Modi? Mbona huna adabu hivyo wewe?
Jinga.
Kwani umjui yule wewe?
Utajuta kwa nini hukumpenda baba yangu ukampenda mama yangu?
Kwani umjui yule wewe?
Mimi sitakuja tena Mama Kemodi kama hali
Njoo tena, kwa nini usije sasa?
Achana naye, achana naye. Wewe, hebu pata akili zako huyu.
Wewe.
Yule ni mjomba wako yule wewe.
Wewe Modi, Modi, Modi.
Huu mjamaa usimshangae huyu bromeni. Usione hata ilikuwa vipi ukasema kuna kizizi sijui nini. Huu mjamaa mwenyewe bana ni mshamba maisha. Alijiingiza mjini akapata watu ambao wamechanuka.
Wajanja.
Wajanja mjini.
Lakini ushamba ndugu yangu, hata kama ushamba.
Wajanja mjini.
Ushamba si unakuwa na mwisho wake jamani. Ushamba
Alifanya yote akasahau kazi huu bro. Wacha nikwambie, mdosa akachoka na yeye. Ndio maana sasa yuko mtaani.
alirogwa.
Kwa hivyo alizembea na kazi atakuambia.
Alizembea na kazi.
Kwa hiyo kule asemaje kule?
Yaani nakwambia bigi mimi masuala ya kazi tu. Yaani kama ni kazi mimi kule mdosa ananiheshimu. Yaani nitarudi tu wakati ninapojisikia mimi mwenyewe. Nikiamua acha niende kazi nitaenda. Sawa? Lakini ni wanangu, yaani msijali kabisa.
Kwa mwanangu
Msijali.
itabidi tuchekechekie michongo kwa sababu sisi tumechoka na ili jua la huku mazee.
Au usimind, yaani mimi nikifika hivi tu nikimpigia bosi simu hivi ananiheshimu.
Kazi. Au sio?
Nikamwambia, "Oh, niko na bigi nyumbani, niko na bigi." Anambia, "Bigi njoo mwanangu, njoo chape kazi." Unaona mwanangu? Huku mtaani wewe mwanangu cheki mimi natulia tulia tu siku mbili tatu hivi. Alafu mimi nirudi.
Tusevu pale. Da. Huko nao.
Usitusahau lakini masherehe sielewa tena.
Mazee.
Msimind wanangu.
Sasa huku mkulima tu lima taka.
Yaani sasa hivi tu nikupiga sherehe au sio?
Penda hivyo tu mimi mwanangu. Yaani ukifika huku tukupushana pale zamani.
Yaani tu enjoy kabisa yani.
Msijali, hela ipo.
Au sio?
Hela ipo, hela ipo. Ah, Bigi nakwambia wewe ni rafiki yangu tokea zamani. Tokea tukiwa watoto pale, tunaenda tunaiba maembe huku na kule, tunaiba miogo.
Kweli. Na si bado kukumbuka kule maskani.
Nikasema mbaya sana. Yaani nakwambia Bigi sasa hivi niko na mipango yangu nimeipanga tu vizuri. Wananipigia simu kazini wananiambia, "Oh, rudi." Nikamwambia sina haraka. Sawa. Acha nichape kwanza maisha ya nyumbani kwanza nifurahi.
Kwa hiyo bana,
Nifurahi.
Hiyo
Niambia bosi tulia.
kweli bana.
Kwa sababu mimi bosi pale mimi ndo kusema. Sasa niambia nini mwanangu?
haizi kuambia kitu sasa kama ndo kusema.
Oe. Mimi kama elimu nayo hata kumshinda bosi mwenyewe.
Au sio?
Unaona bosi mwenyewe kuna vitu vingine anachanganyikiwa na nitamenya.
Au sio?
Mambo.
Ai, poa sana.
Mengi hiyo. Shemeji kapendeza kweli wallahi.
Asante.
Mashallah, Mungu alikupa.
Mko poa?
Ah, si tuko fresh.
Sisi tuko fiti pia sana.
Naomba kuongea na kaka.
Ongea na bro. Nia ka. Jiba baba. Kiasi basi sawa.
Shwari.
Ongea na shemeji.
Naweza kaa?
Sasa mimi nilikuja juzi nikakukosa kwanza nyumbani, lakini before hata nifike nyumbani nilikuona njiani hapa.
Uliniona njiani?
Nilikuona kwa mzee mwingine hapo. Hata jina nimelisahau huyo mzee mimi. Madeni kibao. Akaniambia ya kudai pesa sijui 12,000 hapo. Haya, nikaklia na yeye nikamlipa pesa yake. After hapo tena nimekuja nyumbani na kuulizia na mboa hauko. Kwani shida iko wapi?
Sikiliza.
Acha imagine, yani umekuja kutoka huko umeniambia tu naenda kusalimia shangazi unarudi. Sasa hata mwezi unaelekea kuisha. Kunitafuta hunitafuti. Sielewi lolote, kurudi kazi kurudi mimi watu wa kazi ndio wananisumbua sasa.
Naomba tu nisikilize. Mimi kwanza, mimi kiupande wangu naona niko sawa. Niko sawa, niko nyumbani tu kwa ajili ya mapumziko. Yaani nimekuja tu kupumzika. Na vinginevyo mimi mwenyewe kwa sababu huko ni nyumbani lazima nitembee tembee mitaani.
Sawa, sikatai uko sawa. Huu ulevi umeanza lini? Ulevi umeanza lini kupindukia? Yaani unalewa mpaka yani.
Lakini it's part of life. Hapa kijijini ukija it's part of life.
Sikatai, ni part of life. Wavulana ni wangapi hapa mtaani? Si vijana ni wengi sana. Mbona hawakui kama wewe?
Sana naomba unisikilize tu kitu kimoja.
Mimi nataka tuniambie shida iko wapi? Kama kuna pahali naweza saidia, naweza saidia.
Kusema kweli mimi sina shida yoyote. Kama ninavyokuambia kwamba mimi sina shida, yani na akili zangu timamu. Yani ninachokifanya sasa hivi najielewa kwamba mimi mwenyewe nafanya nini, nafanya hili, nafanya hili.
So nafanya makusudi.
Makusudi gani tena? Makusudi gani?
Sawa, sawa. Kitu gani kinafanya unitafute?
Kutafuta.
Ama ulikuwa ukija huku mimi na wewe basi.
Si tulikuwa tumeongea? Hapana, nilikuwa nimekwambia kwamba naenda nyumbani, nikirudi nitakuja nitakutafuta. Mimi sikai sana huko.
Okay, sawa, sawa, ulikuwa kukai sana. Sasa hii mwezi unaelekea kuisha, huwezi nitafuta.
Sasa ungenisubiri basi, ungenisubiri huko mjini nitarudi. Nikisharudi nitakutafuta.
Sasa wewe chukulia,
Sasa wewe umetoka huko kote mpaka unakuja huku.
Chukulia mimi ndo nimekuja huku. Wewe huwezi nifuata huku.
Lakini umefanya makosa. Unajua tu ungeniambia, ungenipigia simu ukaniambia anaja, nikamwambia ama
Simu upatikani. Simu upatikani. Simu upatikani.
Sasa wewe sasa nikuulize tu kitu kimoja tu. Wewe kutoka huko kote umetoka umezunguka umekuja hapa. Yaani kilichokuleta kwanza ni nini? Maanake unajua sikuelewi. Tulikuwa tumeongea vizuri kwamba nikirudi tutaongea, tutapatana tuongee. Lakini sasa wewe huwezi tulia huko kote ukanisubiria nikaja mpaka unanifuata huku mashambani. Kwa nini lakini? Siku zote wanakuambia Nuru tulia. Mimi nikwambia niko mahali niko na akili zangu timamu kwamba niko huku lakini najua ninachokifanya.
Ni sawa basi nisikize na mimi sio nisikize. Mimi kitu cha kwanza chenye kimenitoa huko mpaka huko. Watu wa kazini wananisumbua.
Watu kazini wakusumbua?
Wananiuliza Majaliwa, Majaliwa yuko wapi? Na hakuna mtu mwenye anamjua kule isipokuwa mimi. Umesema uenda siku tatu, umeenda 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 mpaka leo. Mimi nilikuwa nitafanya nini? Kitu cha pili, wewe kumbuka ni mpenzi wangu, hakuna venye mimi naweza kunyamaza tu huko na sijui unaendelea vipi, hatutafutani. Wewe unaweza hivyo? Ama ndio ulikuwa umeamua ukija huku ndo ni basi ni basi, mimi na wewe ndio imeisha.
Kwa sasa ndo nakuuliza, sasa umekuja hapa kunifunga kambo nipeleke, maanake mimi siendi. Yaani sasa hivi unavyoniona mimi sirudi. Watu wa kazini waambie harudi, sawa? Yaani aje, yaani sasa hii siji.
Nisikize basi.
mpaka time yangu nautaka mimi ndo niamue na akili zangu na nafsi yangu kwamba acha nirudi kazini, lakini sasa hivi sirudi.
Nisikize basi.
Na isitoshe wamenitegemea mimi hao. Hakuna kitu anaweza fanya isipokuwa mimi peke yake.
Basi sio nisikize. Utanisikiza ama?
Ongea, ongea.
Sijakuja kukufunga kamba. Nimekuja nijue tatizo liko wapi.
Hamna tatizo. Kama nilivyotangulia kusema kwamba mimi sina tatizo. Yaani na akili zangu.
Sawa basi, kuhusu kazi ndo ni vipi?
Kazi nitarudi.
Lini?
Kazini nitarudi. Wakati nikijisikia kurudi kwamba acha nirudi nitarudi, lakini kwa sasa hivi chini nipumzike nyumbani.
Ulipiga simu?
Sasa hivi napumzika nyumbani, shangaza ananihitaji hapa nyumbani. Lazima nisaidie hapa na pale. Hata sasa hivi nimetoka kulima pale.
Shangazi anakuhitaji wakati mimi nimeongea na shangazi nikimuuliza shida iko wapi.
Kwa hivyo wewe unavyoniangalia unaona mimi niko na shida sana. Unaona mimi niko na matatizo.
Si shida, kumbuka ile kazi, kumbuka umetoana wapi na wale watu wa kazini. Kazi umeanza kitambo na watu ambao na wanakujua kama wewe ni mfanyikazi mzuri.
Sawa mama, nimekusikia. Uliokuwa umekuja kuniambia nimekuelewa.
Okay, mimi kitu kingine nataka kujua msimamo wako. Mbona sielewi?
Msimamo gani?
Si kuhusu mahusiano wangu mimi na wewe.
Ah, wataka kujua msimamo wangu mimi na wewe.
Okay. Acha tu labda nikwambie tu ukweli. Unajua mimi sipendi kuzunguka zunguka sana, sawa? Sasa hivi sitaki mahusiano. Yaani nataka nipumzike, nataka kuchukua time nitulie, nipumzike. Unajua nikikaa mashambani hivi nataka nafasi yangu peke yangu, nitulie, nifikirie vitu vyangu, mipango yangu yote niweke sawa. Sasa hivi sitaki stress ya mahusiano, sitaki stress ya mtu yoyote. Yaani ni mimi tu na mashambani na vitu vyangu ambavyo nafanya. Kwa kama utanisubiri, nitulize akili zangu kwanza, niweke maamuzi, nifikirie je, namrudia Nuru ama nasonga mbele? Sawa, maanake kuna kusonga mbele. Niamue, nikiamua kusonga mbele nitasonga mbele. Nikiamua nirudi kwako nitarudi kwako.
Sasa kwa kwani Majaliwa kuja kijijini wewe ni mara yako ya kwanza? Mara ngapi umekuja unaniacha huko na ukifika huko tunaongea kama kawaida. Ukumbuke unaniambia hata siwezi maliza hata bila kuongea na wewe na feel yani siko sawa.
Unajua unanikata stimu sana. Yaani umenikata stimu. Yaani jaba langu lilikuwa lina flow lakini unanikata stimu. Unanikata stimu vile sikuelewi.
Hiki kiatu kivae, chukulia wewe ni mimi sasa.
Fanya hivi sawa. Labda uje wakati mwingine tuongee. Sasa hivi mimi naona tu unanisumbua, unasumbua akili yangu.
Mimi imagine nimetoka huko kote.
Sawa, umetoka, mimi sikukuita kwamba umetoka huko, sikukuita kwamba njoo tuongee, sawa? Wewe mwenyewe umejiamulia na akili zako ukasema acha uje ulete usumbufu kwenye maisha yangu.
Basi nisikize. Mimi naomba tu tukurudi kazi. Ukirudi kazi ule ukaribu wetu pia utakuwa kama venye tulikuwa.
Unasema nini?
Nakuomba tu urudi kazi. Sawa basi mimi nitangoja. Mimi nitangoja kama ulivyoniambia ningoje, utafikiria mwenyewe. Sawa, mimi nitangoja, lakini nakuomba tu urudi kazi.
Fanya hivi. Unajua nakuheshimu sana. Na sitaki tukoseane heshima sasa hivi. Sasa hivi ni jioni, sitaki tukoseane heshima hata chembe, sawa? Wewe nyanyuka sasa hivi.
Mimi nimekuja kwa upole.
Naomba unisikilize basi, sawa? Nisikilize.
Sawa,
sasa hivi nyanyuka, sitaki kusumbua akili yangu mimi. Sawa, unanikata stima jaba langu. Na kuomba tu nyanyuka, chukua hatua ya kwanza, ya pili, nenda pale, rudi mama, rudi.
Sawa, sawa, mimi nimekuambia nitangoja. Upande wangu mimi sawa, nitangoja. Lakini upande wa kazi nakuomba.
Ah, wewe bwana unanichafua bwana. Yaani kama unanipiga kelele, yani sikuelewe yani. Mbona unitaki kunielewa? Wewe si unyanyuke uende. Mambo ya kazi kwani yanakuhusu wewe? Kazi yangu mimi inakuhusu wewe? Kazi yangu inakuhusu.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Sasa kama ni kunielewa ungekuwa unainuka sasa hii unaenda hapo ndo kunielewa. Lakini bado unakaa hapa yani unanitatiza yani sasa unanitatiza.
Suluhisho.
Oe Bigi. Oe cheki unanikoroga sana ise, unanikoroga sana.
Mbona unawaita hao? Si muongezi na mimi.
Kwa sababu unanichafua yani, unanichafua. Mimi nikwambia nenda.
Leo mimi ndo nakuchafua.
Eh, nenda sasa niko kwenye jaba sasa hivi. Jaba litaki stress hili. Jaba linaweza kufanya maajabu hili jaba eh.
Jaba na mimi kipi muhimu?
Muhimu kwa sasa hivi muhimu jaba nishakwambia sasa hivi nataka wakati wangu free time na jaba langu nitulie. Sasa hivi sitaki mambo ya mahusiano.
Mimi nimekuambia upande wa mahusiano nimekubaliana. Mimi niko tayari, nitangoja hata kama ni miaka
Unanichanganya bwana, wewe toka bwana, wewe enda bwana, wewe enda bwana.
Wewe ndio umeamua story ya mimi na wewe.
Nishaamua. Check, wewe unanichafua bwana. Wewe Bigi. Hebu njoo mwanangu. Oh, cheki. Udemi anizengua Bigi bwana. Wewe cheki, wewe mtoeni tu roho safi, mtoeni bwana asikii.
Shemeji, nini mbaya bwana?
Ah, usimuite shemeji. Bigi tuheshimiane pia wewe. Unamhitaji shemeji wewe? Unamhitaji na mtu ananichafua.
Poa. Oye sister do.
Eh, wewe mtoe bwana. Wewe mheshimu Bigi, mheshimu Bigi atakuchafua huyu, sio mimi huyu.
Kama tukatize andasi zetu hapa alafu wasema tukusikize.
Sikatai, mimi sijakuja kwa ubaya.
Nyanyuka basi.
Lakini Majaliwa nakuomba please.
Nyanyuka bana.
Wewe nenda uombe Mungu huko. Bigi asiongee kitu Bigi huo mtoe bwana.
Kwa hiyo mimi hutaki.
Ah, wewe potezea bwana. Watu wametulia na starehe zao huku. Bigi mtoe huyo utakupa jaba Bigi.
Sawa, lakini mimi
nenda huko.
Shemeji basi ungenisikiza kama dakika mbili.
Nisikize nini?
Hujui ilikuwa tuongea na nini na Majaliwa.
Wewe tukatisha stimu tu hapa.
Wewe enda bwana. Usinichanganye bwana. Ah, safi sana Bigi. Yaani Bigi wewe unajua kazi yako wewe.
Ule sister Dula.
Anakuja hapa analetea story ambazo hata sizielewi. Wewe rudi kazi inamuhusu. Inamuhusu mimi. Alafu isitoshe simtaki tena, unaelewa? Simtaki tena, nisha move on.
Kelele tu. Ah. Sasa nini mtu kama akuelewi si uende?
Si ndio hapo sasa mimi
Mwanangu vitu vingine kama vile bana nuksi bana.
Umefanya kazi poa sana Bigi, yani kwa hilo nakupiga jaba.
Au sio?
Lengine sio?
Kabisa. Mpaka cheo.
Bwana Sudi, Hii hali ya vijana wetu waionaje hapa mtaani?
Naam. Hii hali mimi naona si nzuri. Kwa sababu ninavyo katika uelewa wangu ni kwamba katika kijiji chetu ni kijiji ambacho kina baraka sana. Lakini cha kushangaza ni kwamba vijana wengi hawana kazi. Na mfano mzuri, Majaliwa amekuwa hapa miaka mingi. Amepata kazi juzi, ameenda mjini. Amefanya miezi 6 tu, amerudi hapa. Mimi ninavyofahamu tu akija kijijini siku mbili tatu amerudi kazini, lakini cha ajabu hajarudi kazini mpaka sasa hivi.
Sasa kwa hali hii wewe waichukuliaje ndugu yangu?
Mimi katika uelewa wangu ni kwamba hali hii si hali ya kawaida. Kwa sababu sisi kama watu ambao tuko hapa kijijini lazima tufahamu shida zenye zinawakumba hawa vijana wetu. Kwa ufupi ni kwamba kuna shida ambazo zinawakumba, lakini sisi huwa hatufai kujishughulisha. Tumetulia, tumejiacha tu.
Kivipi? Mbona sikuelewi?
Ni kwamba hawa vijana kuna ile kitu inaitwa sihiri ama hasadi. Mambo ya uchawi inaingilia ndani, maana kijana akijafika hapa.
Wacha bwana, Bwana Sudi bwana, acha kuingilia mambo ya ushirikina bwana.
Haula wala quwwata. Si shirki.
Hawa vijana bwana ni uzembe wao kutotaka kufanya kazi bwana. Starehe wameziweka mbele bwana.
Mimi ninajua kwamba yoyote mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu makazi yake ni motoni. Na mimi siwezi kuingia moja kwa moja, lakini mimi nikiangalia hivi ni mambo na hasad na sihiri, ile kijicho ya kwamba mimi sitaki mtoto wa mwenzangu afanikiwe ama atimize ndoto zake. Sasa wacha akae nyumbani. Na hapo ndio nataka nikulete mimi hapa.
Sasa ndugu yangu, Nataka kukuuliza.
Naam.
Wewe unafikiri kuna wachawi hapa kijijini ambao wanaroga hawa vijana?
Tatizo la mzee Mtemi, wewe ni mshindani.
Sio shindani bwana, wewe ndio utakao kuleta ushirikina bwana katika hii hali bwana.
Sasa wewe fanya hivi. Ile hali ya Majaliwa, mfano mzuri, amekuja pale juzi. Umemwona akitamani kwenda kazini ama amekwambia mimi ni kweli lakini arudi kazini? Ameanza kuwa mlevi, ameanza kuwa hapa mtaani.
Ni kweli, lakini tatizo lake, Wajua ni nini?
Naam. Sasa katika uelewa wangu mimi nimekwambia katika mambo ya hasad na sihiri zinaingilia kijicho cha mtu hataki mtoto wa mwenzake aweze kufanikisha ndoto zake. Na ndio nataka nikulete hapa, lakini wewe mwenzangu ni mshindani. Lakini ole wapo siku moja utakuja kuniambia mimi nimekwambia.
Bwana Sudi, Bwana Sudi, sikiza bwana. Watakusema kule kunywa tembo kwa Majaliwa ni kurogwa.
Ile Si hali ya kawaida.
si starehe yake bwana. Ndugu yangu, starehe yake bwana.
Kuna starehe lakini na kipimo. Ile si hali ya kawaida ndugu yangu.
Starehe haina kipimo bwana.
Katika
vile utakavyochukulia wewe bwana ndio utakavyokubeba bwana.
Hali tumeiona hapa, ingekuwa ni watu wawili watatu tungesema hewala. Lakini hali ya kawaida. Lakini itakuwa kijiji kizima.
Ni wazee ndio kumbe muongelea vijana mkiwa mtaani mwasema ati vijana hawana kazi sijui nini. Na nyinyi kumbe ndio waga ni wanoko sio?
Ni kurogwa sasa. Starehe zake. Si starehe zake.
Tunaona mambo yenu hao tena bado muendelea nyinyi.
Wewe nikuulize. Wewe nikuulize wewe mzee mwenzangu. Katika hiki kijiji chetu hiki kulikuwa kuna sifa
Oe wazee.
Bwana.
Oe wazee.
Maana sasa hii ni uteja.
Muongelea kuhusu vijana kwani wamewakosea nini? Wazee nyinyi mwasema ati vijana
sisi hatukuwa na sifa ya mateja mtaani. Unaona sasa vijana wako mateja.
Sasa tena si mateja sisi.
Samahani kijana, habari yako?
Samahani gani wewe, tutasima teja wewe mzee? Heshima yako iko wapi?
Tunazungumza
hii uzuri nyinyi. Unaona nyinyi wazee?
Sisi tunazungumzia kwa manufaa yenu ya kesho.
hapa ni mambo lakini Hapa mtaani sawa?
Samahani.
Hatutaki tabia hizo nyinyi.
Sawa, bora salama sisi
watu wanasota, watuombea dua nini mzee? Mnafiki Muislamu,
Hatuna nia
ndio mimi nakwambia kofia vyenu hivyo feki hivyo. Waislamu ambazo Waislamu msiende misikitini ninyi kuongelea mambo ya watu wanafiki nyinyi. Msituletee huku mtaani. Oe, mtaona next time nyinyi na wawinda. Hamtatosha mtaa nyinyi. Labda muhame nyinyi. Wanafiki kweli wazee wakitembea kuongelea watu tu yenu yamewashinda. We, usangalie nyuma sawa? Usangalie nyuma niwaambia mtembeshe soli nyinyi. Sawa? We mwanzo mnafiki mkubwa kweli wewe wakiwalai cha kiganga hicho. Kumbe ajitia mswalihina, kumbe hata hamna kitu. Sawa bana nini? Tembea tena usangale tena ukiongea wewe. Kurusha sasa virando hapo.
In the name of Jesus. Dada yangu kidogo. Samahani lakini. Kidogo tu. Habari yako?
Nzuri.
Samahani. Kuna kitu nimeonyeshwa na Roho wa Mungu.
Kitu umeonyeshwa?
Kukuhusu.
Kunuhusu mimi? Lakini hatujuani, tumeonana tu hapa kwa njia.
Si lazima tujuane. Lakini tu nataka kukuambia kitu kimoja. Mimi ndo nitakusaidia wewe.
Sasa kunisaidia kwangu mimi niko sawa, I'm good.
Nyumbani kwema?
Kuko sawa.
Kuko sawa. Majaliwa.
Majaliwa?
Majaliwa.
Umemjuaje Majaliwa?
Ndio maana nimekuuliza nyumbani kwema?
Kwema.
Sasa basi, nataka kukuambia kitu. Hizo shida zenye uko nazo mimi ninazijua na naweza kukusaidia.
Lakini nimekuambia niko sawa.
Wewe uko sawa?
Niko sawa.
Majaliwa unamfahamu kama nani?
Ni story ndefu.
Ni story ndefu. Basi naomba kwenye umetoka, na kuomba turudi tu pamoja. Kwenye wewe umetoka, nataka niende pale kwa boma. Hapo kwa boma ndo kuna shida.
Sawa, maybe unaweza saidia basi. Sawa, tunaweza kwenda.
Sawa. Twende zetu. Asante Yesu. Baba, tunasema ni asante.
Yaani wewe
Asante Yesu.
Nani sasa?
Katika jina la Yesu. Hapa kuna nguvu zenye zilitumwa. Oh, asante Yesu. Asante Yesu. Onekana Jehova. Onekana kwa kijana huyu. Nenda ukamtakasa na damu yako. Nenda ukambariki. Naita moto wa Yesu. Naitisha moto wa Yesu. Nguvu zote za ushirikina. Nguvu zote za ushirikina ambazo zimetupwa hapa zikapata kushindwa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu. Nateketeza moto. Naita moto. Ninaita moto. Shindwa katika jina la Yesu. Choma! Choma! Choma nguvu zote za giza. Choma nguvu zote za giza. Asante Yesu. Asante Yesu. Maana umeenda kutenda ya ajabu. Umeenda kutenda ya ajabu.
Nini sasa?
Oh, asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Mama, sema madhambi yako.
Kuna nini?
Yenye uliyafanya. Sema kila kitu.
Kuna nini hapa?
Tulia mama. Asante Yesu.
Sasa mchungaji gani
yako yote. Sema ulichokifanya mama. Asante Yesu.
Ulifanya nini?
Sema.
Kuna nini?
Sema.
Huyu ni mtoto wangu. Huyu mtoto wangu.
Sitajua hilo. Sitajua.
Ni mtu wa kazini mimi.
Sema.
Ndio kama asirudi tena kazi. Kwa sababu nyinyi mko hapa mna kazi.
Sasa mbona ufanye hivyo mama?
Anisamehe, samehe mtoto wangu. Sikufanya.
Sema kila kitu mpaka ulienda kwa mganga. Sema.
Shangazi, nakuuliza juzi
mpaka pesa yako ulipeleka kwa mganga. Sema mama.
Nilipeleka pesa.
Kwani ulikuwa uone msaada wake?
Yaani kumbe shangazi mimi, kumbe shangazi ni wewe shangazi. Shangazi mimi ni mtoto wako shangazi.
Oh, himidiwe Yesu.
Unanifanyia hivi.
Oh, asante Yesu.
Sasa Shangazi, mimi juzi nakuuliza vizuri kuhusu Majaliwa, unaniambia hujui.
Mwanangu, lakini ilikuwa ni mimi yote yote nisababisha mwanangu, nisamehe. Nisamehe mwanangu.
Shangazi. Ni shangazi, mimi nakuchukulia kama mama yangu shangazi.
Nisamehe mwanangu.
Nakufanyia kila kitu shangazi.
Kujua mimi.
Kama nyumba nimekujengea shangazi.
Nisamehe mwanangu.
Unanipeleka kwa mganga kwenda kuniroga ili nisirudi tena kazi shangazi.
Nisamehe mwanangu mimi.
Kaka,
Hivi ni kweli?
Nisamehe mwanangu.
Shangazi, mbona ukafanya hivyo?
Naomba mnisamehe watoto wangu jamani.
Umenitenganisha na Majaliwa muda wote huo.
Naomba mnisamehe.
Asante sana shangazi.
Msijali wangu jamani.
Huyu mama hakujua chenye alikuwa anafanya. Kwa hivyo mnapaswa msamehe.
Sawa ni ndugu zangu shangazi, mimi nakuchukulia kama mamangu kabisa shangazi, lakini leo hii unanifanyia ubaya.
Ni kweli mwanangu.
Huyo alikuwa shetani.
Hivi kweli jamani, shangazi.
Nisamehe mwanangu. Nisamehe mwanangu. Pia mimi mwenyewe najuta mwanangu.
Huyo alikuwa ameingiwa na roho ya umaskini.
Kaka, msamehe mama.
Majaliwa.
Shangazi.
Majaliwa, msamehe mama.
Sasa nimekusamehe shangazi, lakini najuta sana.
Usiweke lakini, usiweke lakini.
Najuta sana kuishi maisha ambayo kwamba ilikuwa sio yangu, kumbe ni kwa sababu yako shangazi.
Ni kweli mwanangu, pia mimi mwenyewe naona uchungu vya nilikulea. Babako alikuwa anakuwa mdogo, nimekulea mwenyewe mwanangu mpaka umekuwa mkubwa.
Yaani mimi kazi yangu ni kulewa, nakula mboka.
Nisamehe mwanangu, nitakurejesha
Ni kwa sababu yako
Basi usilie
kazini.
shangazi.
mamangu, usilie.
Nitakurejesha kazini mwanangu, usijali. Mimi mwenyewe sasa naona maisha yanaendelea vibaya.
Nuru.
Naam.
Yaani kusema kweli sikuwa najielewa na sikuwa najua ambacho nilikuwa nakifanya sasa hivi. Yaani mpaka mimi mwenyewe nashangaa. Yaani tokea nije sijisikii kurudi kazini. Maisha yangu akawa ni pombe pombe na mimi. Yaani kusema kweli mpaka najiuliza shangazi kweli ndio mtu akunifanyia yote.
Sasa ulitarajia mtu wa mbali? Kwani mwenye kutakia mazuri si ni mtu wa mbali? Wa karibu huwa ndo akutakia mazuri.
Yaani mpaka jinsi ninavyowaza, mawazo yangu yalikuwa ni tofauti kabisa. Kwa hivyo
Usijali, mimi niko kwa ajili yako, ndio maana nimekaa huko kote. Na ningekuwa siko tayari uchange, nisingekuwa hapa.
najutia sana. Yaani najutia, yaani hivi kweli shangazi ndio mtu akunifanyia hayo yote.
Unajua katika maisha unayemdhania ni mbaya huwa ni mzuri, unayemwona ni mzuri huwa ndo mbaya. Sasa huwezi jua mtu wako wa karibu ndo anaweza kufanya kitu kibaya.
Yaani sasa hivi mimi nikirudi town sasa hivi nikirudi mimi sidhani kama nitairudi tena.
Ah, usiseme hivyo, usiseme hivyo. Ule ni mamako, ule ni kama babako, ule ndo kila kitu.
Na pia naomba tu nisamehe kwa wale wote ambao kwamba nimekufanyia, kukuongelesha vibaya, kukudhalilisha mbele ya watu.
Mi niko sawa. Sawa, mi niko sawa. Nilikusamehe kitambo. Mimi yani nilijua tu si hali yako ya kawaida. Ndio maana nikavuta subra, nikakaa zangu huko. Cause ningekuwa vile after kunijibu vibaya, kwani mara ya kwanza. Mbona sikuenda?
Si unajua nakupenda sana.
Nalijua ndio maana nikang'ang'ana mimi.
Yaani unajua kupata mwanamke kama wewe ambaye anasimama naye kwa kila hali huwaga sio rahisi.
Usijali, mi niko kwa ajili yako.
Na nilikuwa na wazo kidogo. Nilikuwa nafikiria tukirudi tupange mipango ya ndoa, tufunge ndoa ili tuweze kuishi tukiwa tumehalalisha kabisa. Unajua sitaki kuchelewa sana. Na sitaki kila wakati nakukosea.
Sasa ndio umejua wachelewa.
Naam.
Sasa ndio umejua wachelewa. Mbona mapema hivyo?
Sio mapema.
Ama mshtuko ndio umekufanya.
Siku hizi wanasema mapema ndio best.
Kwa hivyo mshtuko ndio umekufanya mpaka ujipeleke huko haraka.
Kama unajua sitaki mambo yaniharibikie, alafu maisha pia yenyewe siku hizi mtu akianza kukaa peke yake peke yake kuna vile mtu anaanza kuchanganyikiwa. Sitaki kuchanganyikiwa na maisha mimi.
Usijali kuhusu hilo swala tutalishughulikia, wacha tu sasa hivi tushughulikie mambo ya kazi na shangazi. Shangazi akiwa vizuri, unajua ndo furaha yetu pia. Mimi niko sina wasiwasi. Kila kitu acha tuone vile sasa tutang'ang'ana turudi mambo ya job, tuone venye job itaenda. Tuhakikishe tumemleta shangazi yuko sawa kwa sababu ya hali zake na yeye, alafu kila kitu tutapanga tu kitakuwa sawa. Mimi niko kwa ajili yako.
Sawa, mi naomba tu kesho tutajiandaa. Kwa hivyo leo utalala hapa. Alafu kesho tutatoka naye.
Sasa mimi nilikuwa napendelea pengine tuendelee kwa sababu venye bosi alikuwa ananisumbua kule. Hatuwezi fikisha kesho.
Basi sawa, maanake mi siwezi kukupinga na.
Ay, sawa, ni sawa.
Asante sana.
Wacha tuende tu leo.
Sawa. Na vile vile pia naomba unisamehe kwa yote ambayo kwamba nimekuongelesha maneno machafu, nikakudhalilisha mbele ya watu.
Mimi niko sawa.
Naomba tu nisamehe.
Ah, mimi nishakusamehe, mimi niko sawa.
Si unajua nakupenda.
Mimi niko sawa, sikuwa na wasiwasi.
So shangazi, nilikuwa naomba tu turuhusu ili tuweze kurudi town, tuendelee kung'ang'ana.
Ni sawa mwanangu, lakini yale yaliyopita tuyasahau.
Usijali shangazi.
Tuyasahau.
Yaani wala tusijali.
Sijui mwenyewe nilifanya hivyo, lakini sasa hivi basi
Usifikirie sana. Mimi na Majaliwa tuko pamoja na tuko pamoja na wewe.
Ni kweli. Sasa hii lenye nataka nyinyi nendeni. Mjipange huko. Ukae ukifikiria huyu ni mtoto wa wenyewe. Jipange. Twende tukatoe pesa.
Ni kweli. Yaani mimi shangazi, kaa ukijua kwamba sina kinyongo chochote na wewe.
Ni sawa mwanangu. Ni sawa.
Sawa basi, mtatusindikiza hadi hapo chini.
Tuweke chini.
Sawa.
Shangazi, mimi nitarudi. Sawa, usiwe na wasiwasi.
Hapa ndo nyumbani.
Unajua huku ndo nyumbani.
Msikae Kimombasa huko mkasahau kabisa nyumbani.
Nakusahau kabisa.
Na hawa na wewe ukienda hao si wasahau hao. Huyu mwanzo.
Sawa basi, mimi naomba tuende bro. Usijali, mimi nitakuja, sawa? Tena tusijali.
Mbona huzunisha? Shangazi. Sasa acha tuende.
Poa bro. Nitarudi, sawa?
Usijali.
Yaani hata msijali, mimi nitarudi, nitakuwa na nyinyi, sawa?
Lamu.
Asante shangazi.
Shemu wangu. Tutarudi.
Basi urudi shemeji, maana wewe naye.
Tutarudi. Huyu ndo alikuwa anifanya sifike huko, lakini sasa hivi nampeleka moja kwa moja tuarudi.
Alafu mpeleke nduki yani.
Anti, na ile yangu.
Sawa basi, sawa. Kwaherini eh.
Safari njema.
Kwaherini.